MCL Digital.
Sitakuwa na mengi, lakini ni shukrani tu za dhati kwa niaba ya wachezaji, kwanza kabisa kutoka kwa viongozi wetu waliopita pamoja na sasa hivi mpaka hapa tulipofikia. Tunaamini hawakuanza viongozi hao, kuwa kuna wengine walitangulia na kuweza kufanya jitihada zao mpaka kuweza kufika hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaomba endelee kuwa na moyo huo huo. Tunawaombea kwa Mungu waweze kuishi maisha marefu na wapate weledi mkubwa kuweza kusaidia klabu yetu kwa mawazo kwa viongozi wa sasa hivi na kuwaelekeza njia walizopitia wao kama ushauri ili tuweze kufikia malengo. Pia kabisa nimshukuru mwekezaji wetu pamoja na viongozi wetu wa sasa hivi kwa jitihada kubwa walizozifanya. Naamini wamepitia changamoto nyingi sana mpaka kuweza kufikia hatua hii tuliofikia sasa hivi kama klabu kwa ujumla. Kwa hiyo nimshukuru mwekezaji wetu kwa jitihada pamoja na bodi nzima kwa ushauri waliokuwa wanampa na kuweza kutekeleza yale yote waliokuwa wanapanga kwa ajili ya kuleta maendeleo katika klabu. Nitakuwa mchoyo wa shukrani nisipoweza kuwashukuru nyewe mashabiki wetu, kwanza mliojitokeza kwa wingi kwa siku ya leo katika eneo hili, pia mnaojitokeza kwa wingi katika viwanja tofauti, sio Dar es Salaam bali hata mikoani. Kiukweli tunapata mapokezi makubwa kabla hata ya mechi. Tukifika airport au tukifikaga hotelini, wanajitokeza wanasimba wengi sana kuja kutupokea na kuwa wanatuongezeaga sana morali ya kuweza kuipambania timu yetu. Kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki wa Simba, niwaombe muendelee kuwa na imani na timu yenu, viongozi wenu, wachezaji wenu, muendelee kuwa na upendo, muweze kuwapa sapoti viongozi pamoja na sisi wachezaji ili tuweze kufanikisha kila malengo ya klabu kwa kila msimu na kwa miaka ya baadaye. Mwisho kabisa niseme ni kama deni kwetu. Viongozi wamefanya kazi yao, mashabiki mnafanya kazi yenu tunaona, na sisi pia tunajaribu kufanya kazi yetu, lakini bado kazi yetu ni ya mwendelezo mkubwa. Kwa hiyo tunaamini kwa hivi mlivyotupa, hivi mlivyovifanya kwa kipindi hichi, sisi tutatumia hivi viwanja viwili kama chachu kwetu kuweza kulipa fadhila kwenu nyie kwa jitihada mlizozifanya kuweza kuipigania timu. Kwanza kwa msimu huu tumeweza kupotea katika mashindano ya kimataifa, lakini tunaamini tuliteleza kuwa tunaitafuta tena nafasi tuweze kushiriki kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo cha kwanza tunatakiwa tucheze kwa nguvu katika ligi tuweze kuchukua ubingwa. Naamini tunaenda kuelekea katika mchezo mkubwa sana, mchezo mkubwa sana na mpinzani wetu mkubwa. Niseme kuwa tunajua jukumu letu. Kaka yetu alitangulia, mzee wetu amefanya kama ombi, lakini mimi nasema sio ombi. Kwanza ni jukumu letu kuweza kuifunga timu yoyote iliyokuwa mbele yetu ili tuweze kufanya vizuri kupata ubingwa. Kwa hiyo niweza kuahidi kuwa tutaenda kupambana kwa nguvu zetu zote, kwa moyo wetu wote, ili tuweze kuchukua pointi tatu muhimu katika tarehe 4 na kuweza kuendelea kufanya vizuri katika msimu wa ligi. Mwisho kabisa niseme kuwa tumetajiwa baadhi ya rekodi, lakini naamini kwa rekodi iliyokuwepo mikononi mwetu sasa hivi ni ya kuweza kuvunja rekodi ya mtu wa kwanza ambaye hadi sasa hivi anashikilia, aliweza kufunga goli 3. Kwa hiyo naamini timu yetu ina washambuliaji wazuri kwanza. Pia kuna wachezaji wenye chachu wa kutaka kuvunja rekodi nao ingie katika historia ya klabu. Nisijitaje mimi wala nimtaje mtu mwingine, lakini naamini tunaenda kuivunja rekodi katika tarehe 4. Asanteni sana. Simba! Simba!
Subscribe MCL Digital.